Mtendaji Dada Suma ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji. Kama alivyozungumza Dada Suma kwamba kikubwa ambacho kimetuleta leo ilikuwa ni kuweza kutangaza hiyo roadmap nzima ya kuelekea kwenye siku ya mwananchi. Lakini mimi nitajikita kwenye engo moja tu. Kama Suma nafikiri amemaliza mambo mengi, nitajikita kwenye engo moja tu ya maandalizi ya timu yetu kwamba klabu yetu ya Young Africans inaendelea na maandalizi mazuri katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri si tu siku ya mwananchi bali pia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na wengine mmezidi kuona kwamba tumeanza kufanya usajili, ni usajili ambao ni wa kihistoria. Tunaweza tukasema kwamba katika kipindi kifupi cha miaka miwili mitatu hatujawahi kufanya usajili mkubwa kama ambao tunaendelea kufanya sasa hivi. Tunashukuru wale wote sponsors wetu ambao kwa namna moja au nyingine wamezidi kutusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya usajili mzuri na kuwa na kikosi ambacho kinaleta matumaini makubwa ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo siku ya mwananchi kama alivyoongea dada Suma, tunategemea kwamba ni sehemu mojawapo ambayo tutatambulisha kikosi chetu. Baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha fika na wengine kama ambavyo mnajua leo kwamba anafika mchana kama Kisinda pamoja na Makoko ambao wanaingia leo hii mchana, na tunategemea tena wiki ijayo kuwa na Sapong pamoja na Collins ambao wanategemea kuja wiki ijayo. Kwa hiyo itakuwa inazidi kuongeza kwamba ni kikosi ambacho kinazidi kuwa kinakamilika. Na pia wengi wangependa kujua kocha anafika lini, na kocha pia tunategemea atafika wiki ijayo. Jina tutawatajia katika siku zinazokuwa zinasogea, lakini kwa sasa hivi nipende tu niwahakikishie kwamba kocha anategemea kuwasili wiki ijayo kwa ajili ya kujiunga na klabu yetu. Lakini sambamba na hiyo, usajili bado unaendelea na tutaendelea kufanya surprise, kwamba surprise haijafikia hapo. Kwa hiyo ningependa nitoe wito kama alivyosema dada Suma kwamba tunawaomba washabiki, wapenzi na wanachama wetu wa klabu ya Young Africans walioko karibu na Dodoma, tukutane Dodoma tufanye jambo letu. Lakini mwisho ile wiki ya mwananchi ni kuwaomba Watanzania wote wa klabu ya Young Africans waweze kufanya shughuli za kijamii katika maeneo ya kwao. Lakini la mwisho ni kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 30. Tunategemea kuwa na mechi kubwa ya kimataifa ya kirafiki ambayo ndio itahitimisha shughuli kama alivyoeleza dada Suma. Kwa hiyo tungependa kuwaomba washabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya Young Africans waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kusupport timu yao. Lakini mwisho ningependa kuahidi kwamba Yanga inayokuja ya msimu huu sio Yanga ambayo mmezoea kuiona. Tuna kikosi imara, tuna kikosi cha kuchukua ubingwa mwaka huu 2020. Asanteni sana. Baada ya kuchukua nafasi hii.